Amina, watumishi wa Mungu, tunaendelea na somo letu, tambua roho ya uasi ndani yako ili uone uzima wa milele. Nazungumza na wateule hapa. Tulikuwa tunasema kitabu cha Wakorintho wa pili, ili uweze kuijua sasa roho ya uasi lazima uwe ni mtu wa rohoni. Nakwenda kusoma katika jina la Yesu. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maana ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna anayeyafahamu ila Roho wa Mungu, ambaye ni Roho wa Yesu Kristo. Namzungumzia Roho Mtakatifu hapa, ambaye ulikuwa uelewi. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa kwa Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani huwezi ukaijua roho ya uasi ndani yako pasipo Roho Mtakatifu kukufunulia, maana inatenda kazi kwa siri ndani ya mtu, ile roho ya uasi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tukifasiri mambo ya rohoni. Bwana Yesu Kristo asifiwe, kwa maneno ya rohoni. Haya, twende mstari wa 14. Basi mwanadamu mwenye tabia ya asili hapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa hayatambuliki kwa jinsi ya rohoni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwanadamu mwenye tabia ya asili. Ndio maana leo nikikwambia kila siku ni njema machoni pa Mungu, mshukuru Mungu umeiona leo. Mungu anajipa muda, anasema ngoja nimpe fulani muda, ngoja nimpe Vero muda, ngoja nimpe fulani muda. Yamkini leo atatubu, atatengeneza ili auone uzima wa milele. Lakini wewe you see tarehe moja is so special, si ndio? Kila siku ni njema machoni pa Bwana. Mungu anakusubiri. Tubu ndugu yangu, mrudie Mungu, ziache njia zako mbaya, rudi kwa Yesu Kristo aliye hai. Tengeneza kila siku, tafuta kutengeneza. Umepewa neema na nafasi, si kwamba wewe ni mwema sana, ila Mungu ametupa neema. Tumeokolewa kwa neema. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sijui kama mnanielewa, lakini kwa sababu wewe ambaye hutanielewa utakuwa ni mwanadamu mwenye tabia za asili, hawezi kuyapokea mambo ya Roho wa Mungu. Amesema hapa, basi mwanadamu mwenye tabia ya asili hawezi kuyapokea mambo ya Roho wa Mungu. Hutaweza kuyaelewa, hutaweza kuyapokea. Na Mungu akusaidie sana. Nisikilize kwa makini, mteule. Anasema hayapokei maana kwake ni upuuzi. Utaona kama upuuzi ninachoongea. Wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yanatambulika kwa jinsi ya rohoni. Kwa hiyo roho ya uasi huwezi ukaitambua kwa kuwa inatambulika kwa jinsi ya rohoni. Yaani mpaka Roho wa Mungu ndo akufunulie, ndugu yangu, kuna uovu. Ndio maana mtu akisimama, let's say mimi hapa nikasimama mbele yako nikaanza kuzungumza maneno ya uzima, kama uko rohoni utanielewa, lakini kama uko Ni upuzi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana nikikwambia mpendwa, acha dhambi fulani, acha hiki, lisikie neno la Bwana, geuka, muulize Mungu, tengeneza. Sijatazama kwa jinsi ya mwili, nimetazama kwa jinsi ya roho. Na wewe kama uko rohoni utanielewa, utatengeneza. Lakini kama uko mwilini mwenye tabia ya asili, ndugu yangu, utasema hapana. Ndio maana leo Mungu mara ngapi amekusemesha? Umejiona ulikuwa umeacha dhambi fulani, lakini umejiona tena upo kwenye dhambi hiyo, amekusema na wewe kwenye ndoto. Unaanza kusema oh, labda roho ya ulevi inataka kunirudia. Kumbe sio roho ya ulevi. Kumbe kuna uasi huko ndani. Mungu anakujulisha. Mara ngapi unajikuta unajiona mara upo kwenu kijijini. Mungu anakujulisha kuna roho kutoka kijijini kwenu itakurudisha nyuma. Shughulikia hiyo roho. Itakufanya uiache imani ya Yesu Kristo. Unang'aa tu macho. Nasubiri, ngoja nikamwelezee mchungaji au mshirika akuombee. Ukazungumze na mtu aanze kuomba. Shughulika mwenyewe na muombe Mungu, muite Mungu maadamu anapatikana. Ukiacha njia zako mbaya, anapatikana, yupo. Tumtafute, ina maana tunahitaji gharama, tuingie gharama ya kumtafuta Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sijui kama naeleweka, lakini haya ninayozungumza mtu wa rohoni ataelewa, ambaye sio wa rohoni hawezi kunielewa. Tuendelee. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mtu wa rohoni, hapa neno mstari wa 15. Wakorintho wa kwanza 2, tumeanzia mstari wa 10 mpaka 15. Mtu wa rohoni anayatambua yote. Cheki sasa hapo, unaona Mungu alivyo mzuri. Mtu wa rohoni anayatambua yote, lakini yeye hatambuliwi. Ndio maana wa rohoni tunafahamiana, wale ambao tuko na roho wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana mimi ukija ukasimama hapo, kama uko upande wa adui, na kujua, na naweza sikuambie nikakuangalia tu. Kwa nini? Roho wa Mungu atanijulisha. Na naweza nikakwambia wewe uko 1 2 3, ukajua ni mimi nimeongea, kumbe ni Mungu anakusemesha. Geuka. Wachungaji, watumishi, wateule, sikieni neno la Mungu. Hii roho ya uasi tukicheza, ndugu yangu, uzima wa milele itakuwa ni hewa. Sijui kama mnanielewa. Maana hii roho ya uasi imejificha kuliko maelezo. Utasema nini? Imejificha mpaka uwe rohoni. Maana shetani ameruhusiwa kufanya vita na sisi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo hii roho ya uasi pia imejificha. Twende tukasome Yohana 8:47. Yohana 8:47. Tasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu na Mungu anisaidie. Yohana 8:47. Anasema, yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wewe kama ni wa Mungu utayasikia maneno ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Utasikia tu ndani huku, mbona kama hakuko sawa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani roho ya uasi ikishakuwa ndani yako hautapata kutulia, utakuwa unaona tu kuna kitu hakiko sawa ndani. Ukiendelea kumtafuta Mungu, Mungu atakufunulia ili utengeneze. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu yule aliye wa Mungu anayasikia maneno ya Mungu. Hata haya maneno unayozungumza utayasikia kama wewe ni wa Mungu. Wale walio rohoni, ambao hawako rohoni, huwezi kusikia wala huwezi kuelewa. Tutakuwa tunakesha, tunatwanga maji kwenye kinu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sijui kama mnanipata wateule. Sijui kama ninaeleweka. Mungu anisaidie sana. Nisikilize mpendwa.
Na nilikuwa natafakari, najiuliza pale Mungu aliposema katika Ufunuo 13 ; 7 kwamba shetani atafanya vita na watakatifu, sio watakatifu, alafu atawashinda. Yaani nilichoka. Hey, sijui kama umechoka wewe. Mimi nilichoka, nikasema Mungu wangu, kama atafanya vita na watakatifu atawashinda. Nakwambia yuko Yesu ambaye atakutia kwenye kweli yote. Amesema katika Yohana 8 mstari wa 32, yeye ndo anayetutia katika kweli yote. Mtaifahamu kweli na kweli itawaweka nini? Huru. Utagundua tu kwamba hapa kuna roho ya uasi ndani yangu, inabidi niishughulikie niweze kutoka. Ukishagundua Mungu atakuweka huru. Anasema mtaifahamu kweli. Ifahamu roho ya uasi ndani yako ili Mungu akuweke huru mbali na hiyo roho ya uasi. Usiwe mbishi mpendwa, kuwa mnyenyekevu. Tafuta kuijua roho ya uasi ndani yako, muulize Mungu. Huwezi kufanya vita na shetani wakati una kitu chake ambacho unakimiliki, atakushinda tu. Ndio watakatifu wanafanya vita, wanafanya vita na shetani. Haya, wanashindwa kwa sababu shetani amefanya vita nao, atawashinda tu. Kwa sababu gani? Kuna vitu ndani yao. Yaani mpaka shetani akushinde, ina maana una kitu chake ndani. Sijui kama mnanielewa. Ni huzuni wakati Mungu alikuwa akinisemesha maneno haya, inasikitisha sana. Maana hii roho ya uasi mbaya zaidi haiangalii cheo ulicho nacho, haiangalii nafasi ulionayo. Lakini atukuzwe Mungu. Ukiwa wewe ni mtu wa rohoni, Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na dhamiri zetu. Warumi 9 mstari wa 1. Na pia tupende kumuuliza Mungu, Mungu, kuna roho ya uasi gani ndani yangu ambayo itanifanya? Maana inaweza ukakaa nayo hata miaka 100. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unaweza ukakaa nayo hata miaka 100. Ipo tu inatenda kazi. Imekaa kimya, inasubiri wakati ijidhihirishe, kila mtu ashangae. Utasema nini? Roho ya uasi haiangalii nafasi ulionayo, cheo ulichonacho, utumishi unaotumika, kiwango gani unamtumikia Mungu. Roho ya uasi inaweza ikawa inatembea na wewe kama kwa Petro, mfano tu ulio hai. Twende tukasome hapa neno la Mungu. Tumsome Petro hapa, tunamuona. Twende tukasome kitabu cha Yohana 13. Nitaenda kusoma katika jina la Yesu, mstari wa 36 mpaka wa 38. Anasema, Simioni Petro akamwambia, Bwana, unakwenda wapi? Simioni Petro akamwambia, Bwana, unakwenda wapi? Yesu Kristo akamjibu, niendako huwezi kunifuata. Lakini sasa alijua kabisa hawezi kumfuata kwa sababu ndani kuna roho ya uasi. Alikuwa anajua. Akamwambia hivi, niendako huwezi kunifuata, utanifuata baadaye. Alafu akamwambia kabisa, akampa na neema ya kutengeneza baadaye atakapokosea. Yaani hapa ni Mungu alikuwa anaongea ila kwa mafumbo. Huwezi kunifuata, utanifuata baadaye. Petro akamwambia, Bwana, kwa nini? Cheki sasa. Kuna watu leo nawaambia, ndugu yangu, kuna roho ya uasi ndani yako, pambana nayo, shughulikia. Ndio leo hapa tunafundisha kuna roho ya uasi. Wewe mtumishi, wewe mchungaji, wewe nabii, muulize Mungu, atakufunulia ili utoke kwenye hilo lilo, umshinde shetani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Utabisha, utasema hey, Mungu anavyonitumia kwa viwango hivi vikubwa, haiwezekani mimi nikae na roho ya uasi. Wale wakina Petro, twende kazi. Ngoja tuwaone wakina Petro. Una watumishi wako hapa na kuna wateule wako hapa wabishi kweli. Yaani ninavyoomba, navyonena kwa lugha. Kwani Mungu hajatuambia? Anasema kwa neno. Kwa waraka, kwa roho. Si ametaja? Anasema hivi, angalia sasa hapa. Huwezi kunifuata, utanifuata baadaye. Petro akamwambia Bwana, kwa nini mimi nisiweze kukufuata sasa? Mimi nitaona sasa Petro alichojibu, anasema kwa nini nisiweze kufuata sasa? Afu anasema mimi nitautoa uhai wangu kwa ajili yako. Petro anamwambia atautoa uhai wake. Petro atautoa uhai kwa ajili ya Yesu. Angalia kinachotokea. Mstari wa 38.
Yesu akamjibu, je, yani Yesu mwenyewe, yani kuna saa Mungu anatushangaa ujue. Angalia hapo alivyoshangaa. Akamjibu, je, wewe utatoa uhai wangu, uhai wako kwa ajili yangu? Yaani unajua alimshangaa sana. Utatoa uhai wako kwa ajili yangu? Akamwambia, amini, akamwambia amini amini na kuambia, akampa na majibu hapo hapo. Jimbi hata wika hata wewe utakapokuwa umenikana mara tatu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani Yesu anatushangaa. Ukiambiwa mpendwa, kuna roho ya uasi ndani yako, tafuta solution, kuuliza Mungu mwenyewe ndo akuthibitishie kwamba unayo au hauna. Usiwe mwepesi wa kuongea. Unajua Wakristo wa leo, wateule wa leo wamekuwa ni wabishi kwa sababu ya hayo maroho ya uasi ndio yanayofanya wanakuwa wabishi. Na shetani wakamata kweli kweli. Wewe umeshaambiwa mapambo hayatakiwi, unaendelea tu kung'ang'ana. Muulize Mungu basi akuthibitishie ndio uendelee kung'ang'ana. Na sio eti uende kwa mchungaji, omba. Si unayo nafasi? Ndio maana ya pazia la hekalu kupasuka katikati, kila mmoja ahusiane na Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuache ubishi. Watumishi wabishi. Ukija kwa wateule nao wabishi. Yaani ukiwaambia kitu sasa hivi wanakuambia hapana, wewe ndio umekosea. Rudi basi kamuulize Mungu. Unabisha nini? Wacha Mungu akuthibitishie mwenyewe. Ni maroho ya uasi hapo ndani yanafanya kazi. Alafu unasema unaenda mbinguni. Mbingu ipi? Mbingu ipi? Hey. Na we mtumishi, mbingu ipi? Usemi kweli, umekaa hapo unaogopa washirika wataondoka kanisani. Wacha waondoke. Ukatoa hesabu ya hao watu watano. Waambie ukweli, wakiondoka Mungu anakudaije kitu ambacho ulishakisema mtu ameondoka mwenyewe? Anakudai kwa mtu ambaye hujamwambia ukweli. Ambaye umemwambia ukweli akaondoka, ina maana huyo sio wa Bwana, sio kondoo wa Yesu. Hataki kuisikia sauti ya mchungaji wake. Mmekaa tu huko makanisani, mnaendelea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu atusaidie sana, inasikitisha. Ni huzuni. Twende tusome hapo Mathayo. Tunamsikiliza huyo Petro. Haya, Petro alikuwa mtume kabisa, mtume wa Bwana, na alikuwa anatembea na Bwana, anaenda kusali na Bwana. Lakini alimkana. Alafu wewe ndio uje useme leo sina roho ya uasi, naombewa sijui naombea watu na wanafunguliwa. Ha. Ndio wale watakuja kusimama, atasema nilikuwa naponya watu kwa jina lako Bwana, mimi je? Ataambia sikujui, ondoka, sikutambui. Kwa nini? Roho ya uasi ulikuwa nayo, sikutambui. Sasa kama unasubiria uje uambiwe utambuliwi, kaa. Na kuambia sisi wenzako tutaendelea kutafuta kujua, Mungu nifunulie roho ya uasi kama ipo ndani yangu, Baba ingia peleleza na ung'oe. Wewe kama unasubiria uje uambie wale nilikuwa natoa pepo kwa jina lako afu akwambie ondoka, subiria sana. Tuache ambao tunataka kutengeneza. Ukijidai kwamba Mungu anakutumia kwa viwango fulani. Haya. Twende tukasome hapa. Petro wa kwanza na ni Mathayo 26 mstari wa 33 na 35. 26 33. Tanzia hapa. Petro akajibu akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe. Yesu akamwambia, nakuambia wewe, usiku huu kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Petro akamwambia, ijapo nipasa kufa nawe, sitakukana kamwe. Unaona kabisa Mungu ameshaiona roho ya uasi ndani yake. Na wanafunzi wote wakasema vivyo hivyo. Cheki maroho ya uasi yanavyoambukizaga sasa. Yaani ukimsikia mchungaji wako amesema huwezi kuwa na roho ya uasi ukishaokoka, na washirika utasikia wanafuata. Ndio hapa kilichotokea, na wanafunzi wengine wakasema hivyo hivyo, wakamsupport Petro. Huku Bwana ameshaona ndani ya Petro kuna uasi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Atukuzwe Mungu, aliidhihirisha na akampa neema ya kutengeneza Petro. Ndio maana alisema utanifuata baadaye. Yaani aliachilia neema Petro atubu. Asingeachilia neema ya kutubu, sikufichi Petro leo asingekuwepo, tusingemuona. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Kwa nini? Mungu aliichunguza. Kwa hiyo ni Mungu ndo anaweza kuchunguza ndani yako kama kuna roho ya uasi. Anaweza kuichunguza. Mpe nafasi Yesu Kristo achunguze. Mpe nafasi Roho Mtakatifu achunguze ndani, apite katika vilindi vya moyo wako, ajue kama kuna njia iletayo majuto. Mpendwa, usije ukakosa uzima wa milele. Acha ubishi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Rudi magotini wewe, mchungaji, sijui mtume, sijui nabii, mwinjilisti, nani, mteule, wote. Tengeneza shetani aibike kwa jina la Yesu. Hey, haleluya. Eti Petro anasema akaendelea kubisha, sitakukana kamwe. Na wanafunzi wote wakasema hivyo. Jamani, kuna watu tunawaambia leo, mpendwa, acha hiki na hiki na hiki, Mungu apendezi. Hawasikii. Yaani ukishakuwa na ile roho ya uasi, nitaeleza dalili. Ukiwa na roho ya uasi, hata ukiambiwa kitu usikii, hata ukiambiwa ona hapo kuna hatari ya uoni. Sababu roho ya uasi iko ndani yako inatenda kazi. Ndio maana hata tukusemeshe Januari mpaka Desemba tunaongea kila siku, hautakaa usikie. Utatuona kama tumepotea. Sikufichi. Kama Petro. Petro si alikuwa mtume. Mtume kabisa. He? Alikuwa mtume wa Bwana. He? Lakini ndani alikuwa na roho ya uasi. Sembuse wewe na mimi. Hey. Alikuwa anakaa na Bwana. Wewe si unamsoma kwenye Biblia? Yeye alikuwa anamuona live na wanatembea wote na wanaenda kusali wote. Na Yesu anajua kuna roho ya uasi ndani. Utaniambia nini mchungaji? Utaniambia nini mtume? Utaniambia nini nabii, mwinjilisti, mteule? Utaniambia nini? Kama Petro alitembea na Bwana na bado alimkana mara tatu. Tena sio mara moja, mara tatu. Mungu alimthibitishia. Alimwambia utanikana mara tatu. Lakini Petro alisema sitakukana. Ndio leo kuna watu tunawaambia acha dhambi fulani, acha hiki Mungu hapendi. Kwa tumeona kwa macho ya roho. Lakini wewe kwa sababu ni mwanadamu, una tabia za asili, unakuwa mbishi. Hutaki kutengeneza. Subiri. Kama unahitaji kwenda jehanamu ya moto, haya. Tuulize tulioona. Tuulize tulioona. Mtu unaambiwa tafuta Roho Mtakatifu akuongoze, hutaki. Unajamlia tu vitu vyako unafanya. Alafu unajibu unavyojisikia mpendwa. Yuko Roho Mtakatifu ndo anayethibitisha, mwache akuthibitishie. Rudi magotini, atathibitisha unayo au hauna. Na kwa taarifa yako, kuna mwanadamu aliyekamilika. Mkamilifu ni Mungu pekee. Mungu ndo anayethibitisha, anapima kwenye mizani. Vero anafaa au hafai, fulani anafaa au hafai, wapi atengeneze, wapi ameharibu, au wapi atakuja kuanguka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuache ubishi wateule, tusiwe kama Petro. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wakina Petro hapa duniani sasa hivi wamekuwa wengi sana. Watu wamekuwa ni wabishi, wana masikio lakini hawasikii, wana macho lakini hawaoni. Mungu atusaidie sana, inakera. Tutapataje kupona sasa? Kuna kitu hapa nataka nizungumze. Kuna maswali unatakiwa ujiulize mpendwa. Ni maswali muhimu sana. Jiulize, je, ndani yangu nina roho ya uasi? Ndio swali la kwanza utakao jiulize. Halafu ingia magotini, ingia maombi ya toba, tubu, karibie Mungu. Ukimkaribia naye atakukaribia. Afu muulize, peleka hoja, leta hoja zenye nguvu. Ndio hizi hoja zenye nguvu. Mwambie Mungu, chunguza ndani yangu kama kuna njia iletayo majuto. Sijui kama umenipata. Hiyo ni njia ya kujua sasa roho ya uasi. Kwanza tengeneza, tubu. Alafu ukishamaliza piga magoti, muulize Mungu, Mungu, ndani yangu kuna roho ya uasi. Muulize. Mungu atakusemesha. Weka, ingia maombi, hata kama ukiamua usile usinywe, mwambie Mungu nifunulie. Na ikitokea huko mbele ikaibuka tena roho ya uasi, Mungu nifunulie. Fanya agano na Mungu, simama kwenye maombi, tengeneza.
Mtafute Mungu kwa bidii, ataonekana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunaendelea.